Karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutapika makange ya kuku, ni matamu sana na ni rahisi sana kuandaa. Basi ukifuata video hii mwanzo hadi mwisho utaona hatua zote na itawezekana kwako pia kuzifuata na kutoa pishi tamu kama hili. Bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone ni kitu gani tunahitaji. Ila kabla tujaanza, naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe bado. Pia naomba ulike, na kama una swali lolote basi usisite kuuliza kwenye comment. Kama una maoni, kama kuna kitu unahitaji kujifunza kupika ama chochote, tafadhali naomba comment kwenye section ya comment na tutaangalia namna tunaweza kudeal na hilo jambo. Basi tutaenda kuona ni vitu gani tunahitaji siku ya leo. Kwanza tutahitaji kuku kama hivyo unavyoona, kwa lazima uwe na kuku sababu kama tulivyosema ni makange ya kuku. Tutahitaji, mimi nitatumia tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Nitatumia cumin powder, yani uzile wa unga. Nitatumia curry powder pamoja na pilipili ya unga. Mimi napenda makange yawe na pilipili, kwa nitatumia pilipili nyingi sana leo, pamoja na chumvi na ndimu, lakini pia unaweza ukatumia vinegar. Na pia kama unavyojua, mimi wanaofuatilia video zangu, mnajua mimi na shauri tumia viungo unavyopenda wewe au ulivyo navyo. Sio kila kiungo unachokitumia mimi utakuwa unakipenda, kwa hiyo jitahidi utumie kiungo unachopenda wewe. Kwa hiyo baada ya hapo utafunika kuku wetu na kuwaacha kwa muda kiasi. Wakisha kolea kwenye viungo kama hivyo unavyoona, basi utakwenda moja kwa moja kwenye kuwakaanga. Hakikisha unakaanga kuku wako waive, lakini pia wasikauke, yani wawe na ladha, yani usipike kuku mpaka ladha yote ikapotea. Kuku anatakiwa kuiva tu basi na awe na muonekano wa ukavu. Pia unaweza kumchoma kuku huyu, sio lazima kukaanga. Kwa vyovyote inawezekana unavyopenda wewe. Kuna wengine pia wanachemsha, pia inawezekana. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, ila mimi nimependelea kukaanga siku ya leo. Kwa hiyo utakaanga kuku wako, akishaiva basi tutaendelea na hatua nyingine. Ila muda huo kuku hawa wakiiva, mimi nitaanza kuandaa chakula nitakachokula pamoja na hawa kuku. Na siku ya leo nitaandaa wali. Kwa kama hivyo unavyoona, nitaenda kupika wali wangu. Na huku wali ukiiva, basi kuku wangu wako tayari kabisa. Nitaanza moja kwa moja kwenda kuandaa viungo. Hapa nina kitunguu kilichokatwakatwa kama hivyo unavyoona. Nitakaanga kitunguu changu na baada ya hapo nitaongeza kitunguu saumu kiasi. Kwa utaangalia kuku wako ndio utaamua viungo viwe kiasi gani, siwezi kusema kiasi. Baada ya hapo nitaweka mchuzi mix, yani viungo vya mchuzi. Kwa wanaotaka kujua viungo vyangu vya mchuzi natengeneza vipi, naomba mcomment. Pia nitaweka pilipili mtama hiyo ya unga. Kama nilivyosema nitatumia pilipili nyingi siku ya leo pamoja na nyanya. Nikishaweka pilipili mtama tu naweka nyanya kwa sababu unajua pilipili inapalia. Kwa hiyo hakikisha unapoweka pilipili tu unatia nyanya pia hapo hapo. Kwa hiyo nitaendelea kupika nyanya zangu kama hivyo unavyoona. Hakikisha unapika nyanya mpaka zinalainika vizuri na zinaisha maji yote. Nitatia chumvi huku nyanya zangu zikiendelea kuiva. Nitaendelea kupika kama hivyo unavyoona, basi maji yameshaanza kupungua na maji yamepungua kweli, na hatua hii basi ndio inayofaa, ama hivi ndio nyanya zako zinafaa kuonekana zikishaiva. Baada ya hapo sasa nitaongeza viungo vya kupambia, yani nitaongeza hoho. Unaweza kukata style yoyote, mimi nimekata style hii kwa ajili tu ya urembo. Pia nitaongeza kitunguu kama hivyo unavyoona, nitaongeza karoti na nitachanganya. Hakikisha hatua hii unapika kwa moto mdogo mdogo sana ili kuku wako wasikauke ama mchuzi wako usikauke. Pia nitaongeza pilipili kama hivyo unavyoona, ni pilipili mbuzi nimeikatakata. Jamani, makange ni pilipili kwa kweli kwangu mimi, sijui nyinyi. Na baada ya hapo pia nitatia kuku wangu kama hivyo unavyoona. Kumbuka moto ni mdogo mdogo ili kuku wako wapate kuchanganyika na viungo vizuri. Kwa kama hivyo unavyoona, nitachanganya kiasi kuhakikisha kuku wameenea viungo. Viungo vyako havitaki kuiva sana, kama hizi hoho, vitunguu na pilipili boga havitaki kuiva sana. Nitaongeza limao kama hivyo ama ndimu, kisha nitafunika kwa muda kiasi, kwa moto mdogo mdogo sana, Ili kuku wangu wakolee viungo kama nilivyosema. Ni muda kiasi tu kama dakika 1, dakika 2. Na kama hivyo unavyoona basi kuku wangu wamekolea viungo na pia wameongeza mchuzi kidogo sababu ya kufunika ule mvuke unasaidia kuongeza mchuzi, yani maji, unyevunyevu kwenye mboga yako. Na mboga yako ipo tayari kabisa, unaweza kula na chochote unachopenda wewe. Unaweza kula na ugali, unaweza kula na wali, unaweza kula na chapati, unaweza kula na viazi vya kusonga, waweza kula na chochote utakachopenda wewe. Hata pilau bubu unaweza kupika na ukala na mboga hii. Ni tamu sana, ni nzuri sana na ni rahisi sana kuandaa kama hivyo ulivyoona. Naomba usisahau ku like video hii kama umeipenda. Kama hivyo unavyoona mimi ni na serve na wali siku ya leo. Kama una maswali pia usisahau kuacha kwenye comment. Kama una maoni pia usisahau kuacha kwenye comment. Chochote ulichonacho naomba uache kwenye comment, na usisahau kusubscribe kama hujasubscribe bado. Bila kusahau wenye maoni, wenye maswali, basi tukutane kwenye comment.